Kwa hiyo Yasin, ewe Muhammad, wal Qur'anil Hakim, na apa Mungu anaapa kuiapia hii Qur'ani, lakini Qur'ani yenye sifa gani? Al-Hakim, imenyoka kabisa, imetengenezwa vizuri. Kisha anachoapia, kawaida ya kuapa lazima ipatikane muksamu alayhi. Ameapa, anataka kusema nini? Innaka, kwa hakika wewe Muhammad, laminal mursalina. Umeona, laminal ni katika mitume iliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mursalin.
Kwa hiyo mursalina. Kwa hiyo huyu mmoja pekee yake anaitwa mursalina, huyu mitume hawa rangi hawa ungeitwa mursal.
Alhamdulillah.
Nani? Mursal, lakini mursalina. Lakini hii ukisoma nahwu, kadha kama summi bihi wama humid, nini ni jamu mudhakkar salim, lakini hii inaita ma summiya bijam'i almudhakkar salim. Kwa hiyo wewe irabu yako jaa mursaluna, raaitu mursalina, marartu bil mursalina. Umeelewa bwana?
Uko vizuri kweli. Uko vizuri.
Ma summi, kuna al-ismu al-musamma bijam'i al-muannath na ismu al-musamma bijam'i al-mudhakkar. Nasema sema hivi ili tuje kule bondeni Vitu hivi vinapatikana. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Sallu ala nabi.
Wewe ungetunga nyekundu, mimi nacheza leo. Vipi bwana? Inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Sawa sawa Innaka laminal mursalina. Innaka laminal mursalina. Hakika wewe Muhammad ni katika mitume iliyotumulizwa. Tena ala siratin mustaqim, uko juu ya njia iliyo nyoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya njia iliyo nyoka. Sisi tunasema ihdina siratal mustaqim, mwenzetu ala siratin, na bado kuna mtu anatokea mimi kama Muhammad. Bwana muogope Mungu wewe.
Wewe.
Una hatari, unatisha.
Enda kidogo hapo kwanza.
Kuna msamiati unaitwa al-ifrat na mwingine unaitwa tafrit. Ifrati ni kumtukuza mtu mpaka akafikia daraja isiyomhusu kwenda juu huko, Mungu nini, ile inaitwa tafrit, ni kumshusha daraja. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote hayatakiwi. Tusimpandishe katika daraja akafikia kuitwa Mungu kama wenzetu wanavyomuita Yesu Mungu. Mtume hajafikia kwa daraja ya Mungu. Kul innama ana basharun mithlukum, lakini mimi yuha ilayya, mimi naletewa wahi. Kwa hiyo mtume hatuwezi kumsifu mpaka tukamwita nani? Mwenyezi Mungu. Hapana. Lakini hatuwezi kumshusha tukamshusha tukamshusha ikawa hana maana yoyote mpaka ukasema mimi kama mtume. Usiseme hivyo. Wenzio walipata tabu zamani. Waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Kuna watu walisema huyu mtume gani? Ana nini? Anakula kama sisi na anakwenda sokoni. Unajua wametega wapi hapo katika anakula kama sisi? Manake anakula kama sisi, anakunya. Sasa pale umeondosha ukosefu wa adabu. Mungu anasema undhur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu, watizame vipi namna walivyokupigia mfano, sasa wamepotea. Mwenyezi Mungu atukinge na kupotea kwa kumdogesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Hii inasomwa tanzila au inaweza kusemwa tanzilu au inaweza kusomwa tanzili, zote sawa, ili mradi tu uweze kutetea kisomo chako.
Kaza.
Ukisema tanzila kwa fataha umetegemea nini? Tanzilu kwa dhumma ya lam umetegemea nini? Abdallah aka nani unaitwa? Abdallah wa mtoto. Tanzili umetegemea nini? Unajua kuna kubabaisha na kujua Tanzila al-azizi, sawa, arrahim au Tanzilul azizir rahim au tanzilil azizir rahim, yote unaweza kusema lakini ujue umetegemea. Ikiwa tanzila, nazzalnahu tanzila ala almasdar, sawa. Ukisema tanzilu, hadha tanzilu, hadha tanzilu, inakuwa khabaru almubtada almahdhuf, sawa sawa bwana. Na ikisema tanzili ni badali wal Qur'anil hakimi, ni badali ya Qur'ani. Kwa watu wanaosoma nahau wanayajua hayo, ndio inna anzalnahu Qur'anan arabia. Hizo ndio irabu zenyewe. Tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu inayotilika irabu. Kwa hiyo tanzila al-azizir rahim, hakika huu ni uteremsho, anakusudia hii tunayosoma hapa Qur'ani ni uteremsho al-azizi wa mwenye nguvu, arrahim mwingi wa rehema. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fasaha kusema, katanguliza al-aziz kisha akaleta arrahim ili usipate kumuogopa. Kweli ana nguvu, lakini arrahim ana rehema sana. Angeanza tanzila arrahim alaziz, mambo angekuwa mazito, ingekuwa azizi inashinda rehma, lakini rehma inashinda nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana pamoja na makosa yetu na matatizo yetu na uvivu wetu wa kuabudu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga chunga pamoja na nguvu zake. Mambo tuliokuwa nayo ingekuwa sio ile rehema ya Mwenyezi Mungu, sijui tungekuwaje saizi. Sijui mnaelewa vizuri. Ndio maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasisitiza sana juu ya watu kusameheana. Samehe, samehe sana, samehe. Mungu ameufanya msamaha kama kitu hivi katengeneza, akasema khudhil afwa, chukua msamaha, chukua msamaha. Sawa. Alafu angalia kitu gani anasema akrabu litaqwa, wa in ta'fu wa an ta'fu huwa aqrabu litaqwa, kusamehe ndio karibu na ucha Mungu. Jamani, nitizameni hapa, nataka kuwapa faida kidogo, nataka kuwapa faida. Tupo katika saumu ndani ya mwezi wa Ramadhani ili tupate ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, mmelazimishwa kufunga kama waliolazimishwa kufunga wale waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Kabla yenu muwacha Mungu
Kumbe haya yote tunafanya lengo tufike kwenye nini?
takwa
Kwenye takwa. Saumu hapa inatumika kama ni nini? Daraja la muumini kufika kwenye takwa. Jana tulisema Ijumaa hapa juzi, kati ya baina ya neno imani na takwa imewekwa saumu. Muumini, unachotakiwa muumini, usitosheke na imani yako, hakikisha ufikie katika daraja ya takwa. Imani haimsaidii mtu imani, ila imani iliyomfikisha katika takwa. Narudia hapo, Imaani Peke yake haimsaidii mtu, lazima imani ile ichume takwa. Ndio kule katika suratu Al-An'am, au kasabat fi imaniha khaira, sawa, au imani iliyomchumisha khairi. Khairi ndio ucha Mungu, sawa sawa. Kwa hiyo muumini nani?
Muumini anataka afike kwenye takwa. Njia ya kupita ni nini? Swaumu. Umeelewa vizuri? Sasa kitu gani kinamkurubisha na kumweka karibu na hiyo takwa? Kusamehe. Mkisamehe, Mungu anasema wa aqrabu litakwa, ndio karibu ya kufika hapo mnapotaka kwenda. Na wallahi imekuwa ni vigumu sana watu kusameheana, tunafeli kusameheana. Samehe ni kitu kigumu, kwa sababu anaweza kutokea mtu saa nyingine anaamua kukutukana tu mbele za watu, upo au haupo, unamjua yule Sele? Ah, Sele Sele nini bwana, Sele Sele, anaanza kutaja yale matusi makubwa makubwa yale, alafu anateremka hoja madogo madogo, anakuchamba. Maskini hakujui, huna uliomfanyia, hakusaidii chochote, lakini mdomo wake Mwenyezi Mungu ameujalia upende kukutukana tukana na kutukana watu. Sasa siku ukisikia fulani anamtukana pasi na sababu, wewe unajisikiaje? Basi msamehe. Inauma sana, lakini msamehe. Na ukimsamehe unamwangamiza, wewe unaokoka. Watu wengi wanatembea kama mabahaluli machepe wenda azimu kwa sababu ya kusamehewa. Yes, namwachia Mungu bwana. Namwachia shehe, bora aseme namwachia polisi, atakuweka lock up, utatoa rushwa, utaachiwa, kiliko Mwenyezi Mungu. Ukiachiwa Mungu hana mambo ya kupokea rushwa. Ewe unasikia wewe unatukana tukana wapi? Hapa natoa mfano. Bora uachiwe nani? Bora mtu akupeleke mahakamani kuliko sasa, bwana yule wa Mungu na mimi wa Mungu, namwachia Mwenyezi Mungu, mwachie afanye anachokitaka. Mungu hilo jambo anapenda sana. Umemkabidhi kwake, sio central hiyo, umemkabidhi kwa Mungu. Tusameheane, eh? Sawa sawa.